Akafikia wakati akaomba kwamba na yeye asaidie katika hali ya kuchimba. Basi ameshika tu jembe ile mara ya kwanza tu kwamba achimbe, basi ikaonekana kama kwamba ameshikwa na hali ya kifafa vile. Wa vijana wa nzengo yetu wakaamua kumshika na kumtoa pale, wakamweka pembeni, tukisema kwamba hii hali itatulia tu, atarudi kwenye hali yake. Lakini zeni baada ya dakika moja kumwangalia mwenzetu ndio akawa ametuacha hivyo hivyo.
Huyo kijana kweli wametupita hapa, vijana wanaenda kuchimba, lakini baada ya muda wakaja mwanaume mwingine anasema, jamani, kuna taharuki imetokea huko, kijana mwenzetu tulikuwa tunachimba naye ametoka shimoni na kupanda juu kwa wenzie, kwa baadaye akawa ameanguka na kufariki, ila alikuwa ni mzima mzima mzima, hana shida yoyote.
Wakati tumefika pale tumeanza kuchimba, kijana mwenzetu mmoja alikuwa mzima kabisa, na huyo kijana anaishi naye mji mmoja, unaona. Baadaye yule kijana akaingia kuchimba. Alipoingia kuchimba, akachimba kwa muda mfupi sana, kama kawaida tunavyopokezanaga majembe. Yule kijana alivyoambiwa tu kwamba tokamo na wewe, yule kijana ghafla kama vile kuna kitu kimemshika, akaishiwa nguvu kwa haraka. Tuliokuwa pale tukajua labda huyo kijana nani na tatizo la kifafa, tukamtoa tukamweka nje kidogo kwa pembeni. Huo muda bado tukaanza kuambizana bana, tuendelee, huenda huyu ana tatizo la nini la kifafa. Kwa dakika kadhaa tu, yaani kama dakika moja hivi, yule kijana kwenda kumwangalia kashabadilika, yaani.